Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika kuelezea dalili za mtu ambaye aliyepatwa na maradhi yanatokana na masuala ya majini. Sasa ni kwamba utajuaje? Maradhi yapo mengi, dalili zipo nyingi, na kila maradhi huwa yanakuwa na dalili zake. Sasa tunazungumzia hii alkarahatu baada aljimai, yani kukereheka au kuchukia baada ya tendo la ndoa. Wakati mwingine unakuta pale unapokutana na mwenza wako, baada ya kumaliza tu lile tendo la ndoa unakuwa unachukia, unamchukia sana mwenzako, hutaki hata kumuona. Kwa nini nakuwapo hivi? Sasa hii kitaalamu tunasema alkarahatu baada aljimai, kuchukia baada ya tendo la ndoa. Unakuwa unachukia, hutamani kumuona mwenza wako. Unapojua tatizo ni nini, unajua nini cha kuweza kufanya ili kuliondosha lile tatizo. Ittakhidhu ihtiyatatu qabla taturu lmaradhi, chukua tahadhari kabla maradhi kuzidi.